Ulikuwa unapiga
Pombe zote.
pombe zote, yaani za kienyeji na zile za kiwandani, si ndio?
Zote.
Zote. Na umekuwa unatamani uache. Unatamani uache.
Ndio.
Aha. Zimekuathiri namna gani?
Hapana, zinarudisha nyuma maendeleo.
Zinarudisha nyuma maendeleo. Watoto wako wako hapa?
Hapana.
Hapana. Na familia yako haipo hapa?
Haipo hapa.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Buselesele.
Wa Buselesele. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya. Sasa sikiliza. Hapa tumekusanyika watu wa dini tofauti tofauti. Wengine wanaweza kuhukumu vile, wengine wanaweza kuhukumu vile. Lakini ningetamani nikamwombee huyu Bwana, alafu nimnunulie pombe ainywe hapa, ungeona ambayo yangetokea. Hofu yangu ni wale Mafarisayo. Askofu alinunua pombe akampa mtu, si ndio? Mafarisayo unajua bwana, askofu alinunua pombe akampa mtu tena hadharani. Tunaona. Ila ngoma ungeona kinachotokea. Bwana asifiwe sana. Unataka uache?
Nataka niache ndio.
Unataka zinarudisha nyuma maendeleo. Pombe ni mbaya, sio nzuri. Ikishafika ikarudisha nyuma maendeleo, ikakufarakanisha na familia na watoto na jamii yote, sio tena pombe. Lakini pia mbinguni hautakwenda kwa sababu ya ukua mlevi, hautaingia mbinguni. Sasa Yesu alikuwa anakutafuta, ndio maana akaniongoza niseme kwamba kuna mtu anakunywa pombe, anataka kuacha pombe, amejitahidi kuacha pombe, lakini imeshindikana. Leo nimuombee aache pombe. Kama kweli una huo mzigo, we upige magoti, mimi nikuombee kwa Bwana. Nikuombee kwa Bwana, itoke kwenye moyo wako. Jana nilisema mkono wa tatu, watu wana mikono miwili, lakini kuna mkono wa tatu. Mkono wa tatu hauonekani kwa macho, ni imani. Imani yako itakufanya upokee muujiza. Sawa sawa? Kama unadhamiria, upige magoti, nikuongoze sala ya toba, alafu nikuombee kuacha kunywa pombe. Utaona utaacha kunywa pombe kabisa. Na kuhakikishia. Na kuhakikishia utaacha kunywa pombe. Pe Yesu makofi, haleluya. Pe Yesu makofi, haleluya. Utasema maneno haya kwa sababu unataka kumwamini Yesu akusaidie kuacha kunywa pombe. Lakini utamhitaji Yesu aingie kwenye maisha yako, akatawale maisha yako. Nyosha mikono yako juu vizuri, alafu tamka maneno haya. E Yesu,
Yesu,
ninakushukuru.
nakushukuru.
Ninakuja mbele zako.
Nakuja mbele yako.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe
Uovu wangu wote.
Uovu wote.
Wote niliokukosea.
Wote niliyokukosea.
Nikinywa.
Nikinywa.
Pengine nilikuwa natukana.
Pengine nilikuwa natukana.
Napiga hata mke wangu.
Napiga hata mke wangu.
Nakuwa mkorofi.
Nakuwa mkorofi.
Natapanya mali.
Nakosa amani.
Natapanya mali.
Napokonya mali.
Naharibu mali.
Naharibu mali
ambayo ni haki ya familia.
Ambayo ni haki ya familia.
Nisaidie leo.
Nisaidie leo.
Kwa damu yako Yesu.
Kwa amri yako Yesu.
Damu yako Yesu.
Damu yako Yesu.
Inisafishe.
Inisafishe.
Iniweke huru.
Niweke huru.
Nipate kupona.
Nipate kupona.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Baba, simama sasa. Inuka tu. Mungu ameshakusikia. Asante, asante rafiki mzuri. Nyosha mikono. Baba, ninakushukuru. Tulia tu. Baba, ninakushukuru. Tulia, tulia tu, tulia tu. Uwe na amani kabisa. Uwe na amani. Nyosha tu mikono yako vizuri. Nataka nikuweke kombe tu neema. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Diamond in the mountain. Accountability. Delila Mondo. Katika jina la Yesu aliye hai.
Huo moto, hiyo pepo ya ulevi, toka kwa jina la Yesu. Basi wa Yesu, funika kwa damu ya Yesu. Kama ulivyoanguka, pepo la ulevi likakome katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikufunike kuanzia sasa. Ninakuondolea hamu zote na shauku yote ya kunywa. Kila miguu yako ilipokuwa ikiwa miepesi ya kwenda katika ulevi, ninaikomboa miguu na kutakasa mwili wako na kurejesha kwa damu ya Yesu. Umekiri mbele za watu, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Pe Yesu makofi, sema amen. Sema amen. Sema amen.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0764091902.
Ni upako wa kibabe kutoka kwa Apostle Josephat Charles Njige. Nyote mnakaribishwa.